Kamati pia ilisikiliza shauri la Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania dhidi ya ndugu Zakaria HANSPOPPE. Wajumbe pia kama nilivyosoma hapo mwanzo ni hao hao, na mlalamikiwa alisomewa mashtaka mawili. Shtaka la kwanza ni kutoa taarifa ya shauri ambalo lilikuwa linasikilizwa kinyume na kanuni ya 3, kanuni ndogo ya 3(1) ya kanuni ya mienendo ya maadili za TFF toleo la mwaka 2013. Ilielezwa kuwa mnamo tarehe 11 Agosti 2020 akiwa mjumbe wa kamati ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji, Zakaria HANSPOPPE alisikika katika vyombo vya habari kupitia Wasafi Media kipindi cha michezo asubuhi akitoa taarifa ya shauri ambalo lilikuwa linaendelea kusikilizwa na akijua fika kuwa yeye ni miongoni mwa wajumbe wa kamati hiyo na hana mamlaka hayo isipokuwa kwa idhini ya mwenyekiti, kitendo kilichopelekea kuchafua taswira ya kamati na kushusha na kuchafua hadhi ya TFF. Shtaka la pili lilikuwa kuchochea umma kinyume na kanuni ya 73 kanuni ndogo ya 4 ya kanuni za maadili ya TFF toleo la mwaka 2013. Mlalamikia ilielezwa kuwa mnamo tarehe 11 Agosti 2020 akiwa mjumbe wa kamati ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji alisikika kwenye vyombo vya habari kupitia kipindi cha Wasafi Media cha michezo asubuhi akitoa taarifa ya shauri ambalo lilikuwa linaendelea kusikilizwa na kuzungumza kuwa mwenyekiti anakuwa hana maamuzi kuhusiana na swala husika, kitendo kilichopelekea mashtaka ya kuchochea umma na kuchafua taswira ya kamati hiyo, ikiwa ni pamoja na kuchafua na kushusha hadhi ya TFF. Maamuzi baada ya kamati kupitia mashtaka na kumhoji yeye mwenyewe, kamati ilifikia maamuzi yafuatayo. Kwanza, Zakaria HANSPOPPE alipe faini ya shilingi milioni 5. Alafu la pili ni onyo la kutofanya kosa la maadili ndani ya kipindi cha miaka 2. Vile vile amepewa haki yake ya kukata rufaa kama kawaida.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.